Viongozi na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wameshauriwa kutopuuza madai ya uwepo wa rushwa ndani ya chama chao, ambapo wamekuwa wakinyoshewa kidole kwa ukubwa wake siku za hivi karibuni. Mwanaharakati Dr. Ananilea Nkya ndiye aliyetoa ushauri huo kupitia chapisho lake aliloweka kwenye mtandao wake binafsi wa X, hapo zamani kufahamika Twitter, ambapo amesema kuwa endapo madai au tuhuma hizo zitapuuzwa, basi watambue wazi kuwa uwepo wa uchaguzi wa ndani ya chama chao unaendelea ni sehemu ya mtihani mkubwa wao ambao watalazimika kuvuka kwa tahadhari. Wanachadema, yani viongozi, wanachama na wafuasi, mjue endapo mtapuuza tuhuma za rushwa, uchaguzi wa mwenyekiti wa chama chenu 2025 ni mtihani utakaothibitisha kuwa CHADEMA ni jukwaa la wachache kujipatia fedha na sio chama makini cha kuwaongoza wananchi kupigania Tanzania mpya wanaoitaka. Ushauri wa Dr. Nkya unakuja wakati huu ambao kumekuwa tukishuhudia mnyukano mkali miongoni mwa wagombea na wafuasi wao, huku kila upande ukitoa tuhuma nzito kwa upande wa pili, ambapo miongoni mwa tuhuma hizo wanadai rushwa yamekuwa sehemu ya mjadala uliochukua nafasi kubwa. Hata hivyo, inaelezwa kuwa mnyukano huo umefikia hatua hiyo baada ya wakubwa wawili wa chama hicho ambao ni Freeman Mbowe, mwenyekiti wa sasa wa taifa wa CHADEMA aliyemaliza muda wake, na Tundu Antipas Lissu, makamu wa sasa wa CHADEMA anayemaliza muda wake, wote kuchukua fomu ya kuwania nafasi ya mwenyekiti wa CHADEMA taifa kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimeonekana ni mzungumkuti sana kuhusiana na kile ambacho kinaelezwa hususan kwenye upande huu wa kuweza kuona kuna namna gani ambapo CHADEMA basi wanatamani kuweza kuona haya masakata wanayamaliza.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.